Asili ya Mungu afi, yeye anaumba, anasababisha vitu vitokee. Kwa hiyo ukimwamini Mungu katika maisha yako, kuna mambo atayasababisha yatokee. Ndio maana ndani ya neno la Mungu uko uzima, iko roho ya uzima. Jana nilikuwa nafundisha kwa habari ya nguvu katika neno la Mungu. Watu wengi leo hawaziishi zile nguvu na hawafanikiwi na kuzifurahia zile baraka kwa sababu ndani yao haipo nguvu ya neno la Mungu. Haipo. Kama unataka tu kuwa mtu aliyesali baadaye ukafa ukaenda jehanamu, ni vizuri ukasali na basi na matendo yako yote hayo ambayo unayafurahia. Lakini ikiwa unasali ili uende mbinguni, lazima ukubali kubadilisha mtazamo wa maisha yako. Waendao mbinguni sio waongo, sio wachawi, sio wazinzi, sio makahaba, sio waasherati, sio wapiga majungu, sio wazushi, sio wachochezi, sio wachonganishi. Wana hekima, wana upendo, wana upole, wana utu wema, wana busara, wana imani na matunda yote ya haki yanayopatikana ndani ya Roho Mtakatifu.